Karibu Tuzo Online.
Kushuhudia hizi jezi feki ambazo zimekamatwa hapa maeneo ya Keko, jezi za Simba na Yanga na Azam pia. Lakini kama ambavyo unaona sasa hivi watu wanaendelea kufungua jezi kumuonesha waziri hizi jezi ambazo zimekutwa hapa, na watu wengi wameshakuja kushuhudia hapa. Jezi hizi ziko hapa kwenye ghala hili ambalo zimekujwa hapa. Waziri wa viwanda na biashara yuko hapa kwa ajili ya kushuhudia hizo jezi hizo, na yeye atapata nafasi ya kusema nini sasa baada ya hizi jezi kukutwa hapa, nini cha kuendelea. Jezi ni nyingi, jezi za Simba, jezi za Yanga, lakini jezi za Azam FC pia zimekutwa hapa. Zote hizi ni jezi feki ambazo zimekutwa maeneo haya, watu wakiwa wanaendelea kumuonesha mheshimiwa waziri, na makontena ni mengi kweli kweli, mzigo ni mkubwa, mzigo wa jezi feki ni mkubwa, na wakati huu anaendelea kuoneshwa mheshimiwa waziri.
Kuna PSG, AC Milan, Liverpool, Taifa Stars.
Na ndugu yangu mmoja, umenikumbusha vizuri. Ndugu yangu mmoja alikuwa anasema mimi niko hapa, mimi mlinzi wa Yanga. Hapa hamna mlinzi wa Yanga. Hapa kuna mizigo ya Azam, kuna mizigo ya Simba, kuna mizigo ya Yanga, kuna mizigo ya Taifa Stars, hata jezi za Manchester United ziko hapa. Hapo mtakuwa waziri ni nani? Si ndio? Hata mzigo wa Manchester United uko hapa. Kwa ile ya Manchester United, mwenye Manchester United hajalalamika kwamba yeye anashaka na nini na huu mzigo wake hapa. Na maana mimi nimeenda mbali sasa, tunataka tujiridhishe hata standard ikoje, viwango vikoje. Umenielewa? Kupitia TBS. Kwa kama haifiki viwango vile, pia hata ambazo hazijalalamikiwa, mimi siruhusu sokoni. Itabidi zote tukazichome moto kwa sababu zote hazifiki thamani halisi ya fedha ambayo Watanzania wanatakiwa kulipa. Kwa hiyo ndo ambayo elimu nilitaka kuwapa hao ndugu zangu wote wenye brandi zote, zisiwe hizi za michezo tu. Wote yani wenye bidhaa zenu zote hapa ndani ya taifa letu. Ukiwa na shaka na bidhaa yako kuna mtu anagushi, usiende polisi kwanza. Njoo Tume ya Ushindani ili sisi tuje pamoja na polisi na tukuhakikishie unapata haki yako ya jasho lako ya uwekezaji wako, uwe wa kiuzalishaji au wa kibiashara ndani ya taifa letu. Sisi tuko tayari kuwalinda ndugu.
Mimi na swali. Je, serikali ina mkakati wowote kusaidia vilabu kupambana na uharamia wa kuingiza jezi feki, jambo ambalo linaua uchumi wa Tanzania? Nimeuliza serikali ina mkakati wowote kusaidia vilabu?
Mkakati wa kuwalinda wafanyabiashara wote vikiwemo. Ndio maana tunasema tunasimamia sheria yetu ya ushindani ili na haki sokoni, the fair ground kwa wote. Hakuna mtu atakayebwa. Tutamlinda yule mwekezaji aliyekuwekeza hapa nchini, azalishie bidhaa yake hapa nchini, iwe ni klabu au iwe ni bidhaa nyingine yoyote ile. Tutamlinda mfanyabiashara ambaye sajili jina lake, hii nembo ni ya kwangu. Na hiyo pia ni muhimu sana Watanzania wakafahamu, kwa sababu ili pia uweze kusema hii si bandia au ni bandia, ni lazima uwe umesajili lile jina lako au nembo yako, na tunakwenda kuisajili pale BRELA. Kwa hiyo usije tu ukasema na yenyewe hii ni ya kwangu. Kama hujasajili rafiki yangu, utatonga maji bure hivi hivi kwenye ndoo. Ukitonga maji kwenye ndoo, si unajua unaoga wewe mwenyewe kabla hujaamua. Kwa hiyo mkakati wa kwanza ni kuanza kutoa elimu kwa wazalishaji wetu, kwa wafanyabiashara wetu, kwa pamoja waelewe jinsi gani ya kusema hiki ni cha kwangu na ninakilindaje. Lakini tunapomaliza toka kwa Bwana Sunderland kwamba mna wasiwasi na mzigo ambao ni bandia wa jezi ambazo yeye ni mmiliki, jezi za Simba na za timu ya taifa tangu tarehe 21, na timu yetu tulipopata tu taarifa tukafika eneo hili na tukachukua hatua stahiki za kuzuia mzigo usitoke wala mwingine usiingie, ili tushughulike na hili ambalo liko ndani.
Na tumeendelea kufanya kazi kwa karibu na Bwana Sunderland yuko hapa, lakini tukiwa tunafanya kazi naye kuhusu hizo za kwake, tukapata malalamiko ya pili kutoka kwa ndugu zetu wa Yanga kupitia GSM kwamba na yeye za kwake ziko hapa, analalamika kuna hizo t-shirt zimeingia lakini hajui zimetoka wapi. Kwa hiyo tulipopata malalamiko hayo kwa njia ya simu, timu yetu iliendelea kujiridhisha. Na bahati nzuri kwa kuwa serikali yetu ni moja, tukaanza kufanya kazi kwa umoja wetu. Na umoja wetu mnafahamu yupo Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza kuhakikisha kila bidhaa inayoingia ndani ya taifa letu inafanyiwa tathmini, tunapata kiwango cha kodi ambacho kinatakiwa kulipwa. Ikishalipwa sasa, ikiingia duniani, sisi tunaipokea kujiridhisha sasa, na hasa baada ya kuwa tumepata malalamiko ya hawa brand owners kwamba wanashaka na huu mzigo ulioko hapa. Sisi tumeendelea kuifanyia kazi, na tulipotaka kuchukua hatua, tulichukua hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kuzuia kama nilivyosema, ili kusiwa na watu wanaoingia na kutoka bila kuwa wana kibali maalumu na eneo hili, ili mzigo huu usije ukafika kule sokoni na ukawaumiza hao wafanyabiashara, kwa sababu sisi tuna dhamana ya kuwalinda wafanyabiashara, lakini kuwalinda walaji, wafanyabiashara wafanye biashara katika mazingira ambayo ni ya haki. Hilo ni jukumu tulilonalo Wizara ya Viwanda na Biashara. Wakati tunaendelea kufanya hivyo, tukakaa na wenzetu kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania. Wao hawajamaliza kazi yao ya kuhakikisha mwenye mzigo huu analipa kodi yake stahiki anayotakiwa kuilipa, na wao wanaendelea, wameshajiridhisha na kiwango cha t-shirt kilichopo hapa, kiwango cha jezi kilichopo hapa, wao wanaendelea na mchakato wao huo. Kwa hiyo hadi hapa tunapoongea, mzigo huu bado uko chini ya miliki ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Watakapokuwa wamemaliza Mamlaka ya Mapato Tanzania kufanya kazi yao na mwenye mzigo akajitokeza akalipa kodi yake, wao sasa watatukabidhi sisi Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia tume yetu ya ushindani, kwa sababu sisi ndio tumepokea malalamiko kutoka kwa wateja wetu ambao ni wafanyabiashara. Na sasa mmesikia wote nilipofika hapa, kumbe na zipo hata za Azam. Sasa nawataka Azam nao waandike barua rasmi kwenda kwa mkurugenzi mtendaji, mkurugenzi mkuu wa tume ya ushindani, kwamba na wao wana malalamiko, wana wasiwasi na uwepo wa jezi bandia kwenye eneo hili za timu yao. Tunawataka wafanye hivyo ili na sisi tuwe na evidence. Maana tunaweza tukafanya kazi sisi tukasema, sisi hatuwezi kusema hii ni feki au sio feki, ni mpaka mwenyewe brand owner aseme hii, kama mlivyosikia mwanzo na wauliza maswali, hii unaitambua? Ndugu yangu Sunderland anatambua kila kitu inafanana 100%. Kwa hiyo na yeye nina mashaka naye, lazima naye tutaongea naye sawa sawa. Lakini nimemfurahia ndugu yangu wa Azam, yeye amesema inafanana, sio 100%. Sasa mpaka mtu atoe kitu chako 100%, shaka ipo pia ndani yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaendelea, tunasubiri Mamlaka ya Mapato wamalizane. Kama mwenye mzigo atajitokeza alipe kodi. Akishalipa kodi yake, sisi tunauchukua mzigo na tunaendelea sasa na shitaka lile la bidhaa bandia. Tunaendelea nalo ili tuhakikishe tunaendelea kuwalinda wafanyabiashara wetu, lakini na walaji. Mmeona hizi za Azam tulizoonyeshwa hapa. Kwanza hazifiki kile kiwango ambacho kinatakiwa, haifanani kwa 100% na ile jezi ya Azam ambayo tunaijua. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Na kule kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa sababu limetokea hili lililotokea, yawezekana mwenye mzigo pia akapotea, mnafahamu hilo. Akishapotea, Mamlaka ya Mapato wana muda wao maalum wa kufanyia kazi. Wakishamaliza kufanyia kazi, Mamlaka ya Mapato amejitokeza hayajitokeza, watatukabidhi sisi sasa kupitia Tume ya Ushindani, ili sisi tuendelee naye Pamoja na wenye brandi zao. Hapa tunao watu wa Simba, Taifa Stars, Yanga pamoja na Azam. Na wao hawa tunashughulika nao, maana wao ndio watatusaidia tunapoendelea sasa na kazi yetu kujiridhisha. Wakisema ni za kwao wanazitambua, sisi tutawaachia waendelee nazo. Wakiendelea kuthibitisha sio za kwao, sasa sheria inachukua mkondo wake. Na kwa kuwa mnafahamu Mheshimiwa Rais wetu ameamua kuwalea na kuwalinda wafanyabiashara ndani ya taifa letu, wawekezaji ndani ya taifa letu, tunawalinda kwa wivu mkubwa ili tukuze sekta yetu ya biashara. Sisi tunawahakikishia tutachukua hatua madhubuti. Tunachohitaji ni ushirikiano tu wa ndugu zetu hawa Sunderland, mtu GSM wa Yanga pamoja na Azam, ili tuweze kushughulika na jambo hili, kwa sababu tuna aina mbili za kushughulikia. Aina ya kwanza ni wao sasa wakisha sema hizi hawazitambui kwa 100%, sisi tumepewa mamlaka, na hili nawahakikishia tumepewa mamlaka. Njia ya kwanza ni kuziharibu, na nitawaalika siku hiyo tunapozichoma moto, au mnasemaje? Nitawaalika ili mkaone tunavyozichoma moto. Zichomwe moto ili tuwalinde hawa ndugu zetu. Lakini mnafahamu nimesema atakuwa ameshalipa kodi. Kwa hiyo sisi tutakuwa tushachukua kodi yetu tayari. Lakini tutamhakikishia tunamdhibiti huyu hatonyanyuka. Kwa sababu hatutaki awachezee wafanyabiashara halali ndani ya taifa letu. Na hii naomba nitoe siku 7, mkurugenzi huko hapa, siku 7 za kuhitimisha jambo hili, kwa sababu sisi hatufanyi kama mamlaka ya mapato wanafanya sampling. Sisi hatufanyi sampling. Sisi tunataka tujiridhishe moja moja ili tujue idadi halisi ya t-shirt zote na jezi zote ambazo ziko hapa, ili tushughulike nazo na tuhitimishe huu upuuzi unaofanywa na watu wasiotutakia mema wa Tanzania. Anawaumiza wenye brandi zao, anawaumiza wa Tanzania. Mmeona kwa pamoja hizi zilizoko hapa ndani, hata kile kiwango tu hakifiki. Na kwa hili pia naomba nimwelekeze mkurugenzi mkuu wa TBS naye aje ajiridhishe na kiwango standard ya hizi bidhaa zilizopo hapa. Kwa hiyo mtu ana makosa mengi tu, sio hilo la bandia tu, ana makosa mengi. TBS nao wajiridhishe na kiwango cha hizi t-shirt zilizoko hapa, hizi jezi zote zilizopo hapa, ili tuendelee kumlinda mfanyabiashara, lakini tumlinde na mlaji wa mwisho. Nahitaji kujua hilo kwa TBS, nao nawapa siku 7 waniambie kama walizikagua zilipokuwa zinaingia hapa nchini, hatua gani wamechukua kwa mtu huyu kama hazifiki kiwango kile ambacho kimeandikwa. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, nimefika hapa ili mtambue kwamba serikali tangu siku ya kwanza tulipopata tu taarifa tulikuwepo eneo hili, na nawaomba sana ndugu zetu wa Simba, ndugu zetu wa Yanga, ndugu zetu wa Azam, tuaminini serikali. Tuko kazini, tunahakikisha tunawalinda, sababu tumeamua tukue nanyi, mchangie kwenye uchumi wa taifa letu. Kuweni na amani na tuaminini, mzigo uko mikono salama, hakuna kitakachochezewa. Tutajua tisheti ya kwanza mpaka ya mwisho, tutajua jezi ya kwanza mpaka ya mwisho iliyopo eneo hili, ili tuzifanyie kazi kwa 100% na hakuna atakayedhulumiwa kwenye jambo hili. Nawashukuru sana.
Mheshimiwa Waziri.
Na nyeupe, lakini kaita design hiyo hiyo
Kwa hiyo yeye kaleta zipi? Zote blue, nyeupe na okay, na gold.
ya ukiangalia mchanganyiko wa kala hizi ni jezi kwanza, hata aina ya kitambaa ambacho chepesi ambacho hata ukivuta hii stretching zake hizi, kwa stretching zake hizi ni stretching ambazo yani mtoto akichezea akivuta tu inaondoa.
Inaondoka.
Lakini sio hivyo, hizi ukifua na maji hizi huwa siku zote zinatoa, yani haziwezi kuwa muda mrefu, kwa sababu jezi zetu sisi almost hata 3 years zinaweza zikakaa. Lakini sambamba na hilo pia kwamba hata ukiangalia hizi pattern, umeona hizi pattern hizi Sisi hizi kama zinakuwa code number zetu. Ukiangalia hizi pattern zilivyo tayari zina kama utofauti, yani haziko clear. Lakini pia jezi zetu pia zina airspace ya kuingia na kutoka. Lakini isitoshe tu hawa wanajua Mheshimiwa Waziri ni wajanja sana. Kwa mfano jezi ikileta hapa, Mtanzania ambaye alikuwa yuko mbele kijijini akiona jezi tumetangaza club ya Azam FC, zinazofika hizi hawezi kutambua kama hii ni fake au original. Kwa hiyo zikienda kule, lakini pia bei wanauziwa ni bei ambayo sisi tunaweza kuuza jezi 25,000. Mtu amefyatua jezi huko kwa bei rahisi, lakini anamuuzia bei ile ile. Sasa changamoto inatokea nini? Mwisho wa vilabu ukishafika msimu, tukiangalia revenue zetu tunakuta revenue zinakuwa ndogo. Kwa sababu gani? Tunakuwa na mzigo umebaki mwingi. Sasa hii pia ni moja ya sababu pia kupatikana kina Prince Mpumelelo Dube, unaona. Kwa hiyo sasa changamoto kubwa ni zina speed kwa wingi sana na quality inakuwa ndogo, haiendani na thamani watu wa hela wanayolipa.
Okay.
Yeah.
Wewe umenisaidia, sio Sunderland. Maana Sunderland anasema ni hii hii. Sasa kama ni hii hii umeuza wewe namba.
Yeah, sababu hata humu ukiangalia humu sisi huwa tuna nani zetu hapa, namba zetu ambazo za Azam Sports ambazo hapa hamna.
Yeye kashindwa kuipata, yes.
Alafu pia ukiangalia hii, umeona hii imeandikwa Tepsi. Sisi jezi zetu zikija hatuziandiki kwanza majina.